Tutoe kisa cha kweli kwanza kitusaidie kuelewa nini maana ya makri na kaid. Katika nchi ya Saudia palitokea kisa cha kweli miaka kadhaa iliyopita. Palikuwa na mama mmoja anaishi na mumewe katika mji wa Riyadh. Huyu mama alikuwa ni mke wa huyu bwana, lakini huyu mama ana baba yake na baba yake yuko hai, na yule baba yake ana mke ambaye sio mama yake na huyu binti. Nadhani tumeelewana. Bila shaka mara nyingi mahusiano yanakuwa si mazuri, kunakuwa kidogo kuna beria baina ya binti na baba yake kiasi fulani, tukubali huo ukweli. Lakini hali hiyo ilikuwepo. Kwa bahati mbaya yule baba mtu akafa, na alikuwa tajiri mkubwa sana. Alipokufa mirathi ikagaiwa na binti yule akapata, zilikuwa pesa nyingi sana. Akamwambia mumewe, mimi kwa pesa hizi nilizozipata, mimi napenda mambo ya pwani na maisha ya pwani. Kwa nini tusiame hapa Riyadh twende tukaishi Jidda, tujenge nyumba yetu pwani nzuri, tununue eneo, alafu tuishi maisha yetu. Mimi napenda mazingira hayo. Mume akamkubalia, lakini mume akamwambia, lakini sikiliza, haya mambo ya kwenda kutafuta kampuni ya ujenzi na kuanza kuingia mikataba na sheria hii na ile na kufuatiliana, tuachane nayo. Acha mimi nichukue jukumu la kujenga mwenyewe, nisimamie mwenyewe, nikabidhi, andika kwa jina langu, alafu mimi nitasimamia kila kitu, tuepukane na kero za makontrakta hawa na makampuni yao. Sawa sawa, wewe mume wangu, baba wa watoto wangu, hakuna neno. Akachukua pesa zile mama yule akamkabidhi mumewe. Mumewe akaenda Jidda na akajenga kasri hiyo, vila, nyumba kubwa ya kisasa maridadi, kiasi kwamba anaisimulia ni huyu mama sasa, baada ya kuwa kisa kimefikia hatima, yeye ndo anakuja kukisimulia yaliyomfika. Anasema tukahama, tukatoka Riyadh tukaenda Jidda. Anasema nilikuwa na furaha katika maisha yangu, sikupata furaha hiyo. Nyumba ilikuwa kubwa ya kisasa, kisha ninaishi na mume wangu nampenda, tunaishi na watoto wetu katika nyumba nzuri sana na maisha mapya ambayo nilikuwa nikiyaota, na hasa baada ya kuwa nilipata tabu na mke wa baba yangu. Sasa nimepata changu na mimi naishi na mume wangu. Anasema ghafla siku moja mume wangu anaingia na mwanamke, ananiambia hivi, huyu ni mwenzako, ataishi nyumba hii, mtaishi pamoja. Akamwambia, umeoa wala hujaniambia, basi sawa, lakini pia unamleta katika nyumba yangu. Si ilikuwa umpeleke hata mahali pengine angalau mkaishi huko, kwa nini lazima umlete katika nyumba yangu? Bwana yule akamwambia yule mke wake, nani kakwambia hii nyumba yako? Akamwambia, muogope Mungu wewe, hii ni nyumba yangu na tumekubaliana na ni urithi wa baba yangu na nimekupatia pesa. Akamwambia, hapana, hii sio nyumba yako wewe, imma ukae na mwenzako, huwezi katafute pa kukaa. Wakati huo tayari nyumba ishaandikwa kwa jina la ya mume. Waume kina sisi jamaa, eh? Ili mradi mama yule anasema hali ilivyokuwa hivyo, nilipatwa na dharba kubwa sana. Nilikusanya watoto wangu nikaondoka nao mpaka kwetu kwa mama yangu Riyadh. Nikifika, mama yangu ni mtu mzima, ni mwalimu alostaafu, yuko nyumbani tu anakula mafao yake. Pia ikawa ni dharba kubwa kwa mama yangu, ikawa dharba kubwa sana. Hali iliyonipata mimi, nilianza kupatwa na maradhi ya afya ya akili, sonona, msongo wa mawazo, yani kwa maana depression, sonona ikanipata kiasi kwamba mama yangu akamtafuta rafiki yake ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ushauri na saha, akawa ananitibu, anakaa na mimi vikao, kikao namba 1, namba 2, ili anitibu kisaikolojia hali iliyonipata, dharba iliyonipata. Anasema kwa bahati nzuri tukaenda na yule rafiki yake na mama yangu mpaka hali yangu ikawa nzuri. Mama yangu akaniambia, mwanangu, binti yangu, we akili yako nzuri, ulikuwa ukifanya vizuri shuleni, rudi kasome. Nikaenda college nikasoma, nikawa nimetulia sasa na focus kwenye elimu. Bahati nzuri nikaenda katika kidato cha juu nikamaliza, nikaamua kuingia kusomea medicine, udaktari. Nikachaguliwa, nikawa ni miongoni mwa watu waliochaguliwa kwenda kusoma Marekani. Nikaenda na ndugu yangu mwanaume kama mahram, nikaenda Marekani nikasoma. Nimesoma mpaka nikafikia kuspecialize takhasus. Miaka 9 nimekaa Marekani nikisoma. Nikahitimu masomo yangu vizuri sana katika upasuaji. Nilikuwa mtaalamu hodari katika mambo ya upasuaji na tajmili, kuhakikisha mtu ambaye amepasuka pasuka, wameungua ungua, namrejesha vizuri Marekani. Nikarudi nchini, nikaajiriwa katika hospitali kubwa sana Riyadh, daktari bingwa. Niko na watoto wangu na familia yangu, mama yangu, tunaishi. Anasema siku moja nilipangiwa kwenda Uingereza mkutano, mambo ya mikutano ya wataalamu. Ilikuwa kesho natakiwa niende airport, niondoke niende Uingereza nikahudhurie kwenye mkutano. Leo kabla sijaaga hospitali, akaja mtu akaletwa mgonjwa, mume na mke, hali zao mbaya sana, wamepata ajali, hali mbaya sana. Nikaamua kuvaa tena nguo za kazi, nikaingia masaa 8 operation mpaka wakarejea katika hali ya sawasawa, mimi nikaondoka. Siku ya pili nikasafiri kwenda Uingereza kwenye mkutano. Nilikaa kwenye mkutano Uingereza wiki 2. Niliporudi baada ya wiki 2, niliporipoti tu hospitali, nikawa nakagua, nikaletewa faili, nikaambiwa hao ndio wale wagonjwa ambao uliwatibu kabla hujasafiri. Faili lao ndio hili, wanaendelea vizuri. Nikawa napekura kukagua faili, nikitizama jina naona, mbona huyu ndio alikuwa mtalaka wangu huyu, mbona huyu ndio alikuwa mume wangu, alafu yuko na mkewe, aliwatibu bila kujua. Nikaondoka guu mosi guu pili mpaka kwenye chumba ambacho wamelazwa, nikiwa nimevaa mask. Nikifika pale namuuliza mgonjwa, wewe ndo fulani? Anasema wewe ndo fulani. Ndio mimi ndo fulani. Namuuliza unanikumbuka mimi? Anasema sikukumbuki. Anasema nikatoa ile mask nikamwambia mimi nilikuwa mke wako. Aliponiona tu na kunifahamu, anasema alilia kilio cha mtoto mdogo. Anamuuliza unalia nini? Anamwambia mimi bwana nilishaona mauti, Mungu kaniokoa, na mimi nilikuwa nakuandama wewe, nimetoka Jida na kuja Riyadh, najua taarifa zako kwamba umesoma, umekwenda nje, umesoma Marekani, umerudi, sasa una kazi kubwa na mshahara mkubwa na watu wote wanakuheshimu. Nilikuwa ninakuja mimi hapa Riyadh ili nikuumize zaidi, nije nikupokonye watoto, lakini Mungu akanionyesha njiani kabla sijafanya hilo, na kuomba tafadhali nisamehe sana. Anasema nikamwambia sikusamehe, labda unirejeshe mali yangu, urithi wa baba yangu umeninyang'anya, umeishi na mkewe. Anasema bwana yule akasema nakupa nyumba, chukua nyumba yako, nimekurejeshea. Anasema nikapokea nyumba yangu, nikamwambia nimekusamehe. Mama huyu daktari anasema kwa furaha nilokuwa nayo nikaiuza ile nyumba Thamani yake ilikuwa imepanda mara nyingi, mara nyingi sana. Kwa furaha nilokuwa nayo, theluthi, robo tatu, yani nilibakiwa na robo moja, robo tatu ya mali yote, thamani yote ya nyumba nilitoa sadaka. Nikabakiwa tu na robo moja katika robo nne, nikatoa sadaka. Sasa yeye mama huyu ndo amekuja kusimulia kisa hicho. Haya ndiyo alomfika, lakini hatima yake ikawa ile. Swali, haya yote yako nje ya mkono wa Mungu? Unaona namna Mwenyezi Mungu anaweza kumkokota mwanadamu akamfikisha katika hatima. Mnakumbuka kisa cha mwanzo tulichowaambia cha wale mapacha wawili? Mmeona makri ya Mungu. Mnakumbuka kisa kingine tulichohadithia cha yule mrithi aliyenyang'anywa mali miaka 20, yule alompokonya akaenda kumchumia huku, alipokuja kufa ghafla, mrithi pekee akawa ni yule aliyonyang'anywa, akarithi mali yote na faida. Tunataka kusema hapa kuna kitu kinachoitwa makri ya Mungu. Tuko pamoja mpaka hapo? Mungu anasema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Watu hufanya vitimbi, hufanya mikakati ya siri, na Mungu hufanya yake. Lakini Mungu ni mbora wa kufanya hayo. Yastadrijuhum, anawapeleka hatua kwa hatua mpaka unafikia katika hatima ambayo hukuitarajia. Hili hajasalimika yoyote katika sisi. Lazima tuwe na tahadhari sana na Mungu katika hilo.